Na tuangalie bana nchi inazungumza nini kwenye magazeti ya leo bana.
Yes. Ndio weekend.
Sawa, ndiyo weekend imepita kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na mpaka leo Jumatatu bana.
Weekend kumetokea mengi eh?
Na magazeti ya Mwananchi, gazeti la Habari Leo, lakini pia gazeti la Nipashe pamoja na gazeti la Uhuru bana. Wewe una yale
Sawa sawa. Mimi nayo nani?
ya wasomi.
Leo.
Muda sio mrefu atakwambia toka nje. Kafanyie nje pale. Bwana sawa bwana, kwenye magazeti ya leo ukitazama taarifa kubwa kwenye Mwananchi wenyewe wameandika familia yaibuka kumtetea JPM.
Kumtetea kwa sababu gani?
Ulikuwa ni uzinduzi wa kitabu ambacho kinaelezea shughuli zake, ambapo familia bana imesema hakuna kilichomo nyuma ya kifo cha JPM kama inavyoelezwa kwenye mitandao ya kijamii. Wanasema ni kifo, ni mapenzi ya Mungu.
Ni kifo cha kawaida.
Mapenzi ya Mungu, kwa hiyo hakuna
Kwa hiyo mastori ya town wanasema kulikuwa
mastori ya town, mastori ya town yote ni uongo.
kuna kilichopo nyuma.
Wenyewe ukienda kwenye vijiwe huko vya kwenu vile kule ukisoma
Mimi sina kijiwe. Siwezi kuingia humo.
takuingiza huko. Wasema una yeye yumo kwenye vijiwe.
Kwa hiyo cha kwanza ndio hicho.
Wanasema bana kifo chake hakina story yoyote nyingine zaidi ya mapenzi ya Mungu.
Hakina story yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo kulikuwa kuna tetesi kwamba pengine kuna watu walifanyia fitina.
Kuna wenyewe wanasema ndio. Wenyewe wanasema kifo chake hakina taarifa nyingine yoyote zaidi ya ile ya mapenzi ya Mungu.
Na hizi taarifa zilienea sana. Sana.
Kwenye
Zilienea sana.
na zikupata mfafanuzi mzuri.
Na hazijawahi kupata, yani tatizo lilikuwa ni kwamba pia hazikuwa hazizungumziki.
Yani huwezi kuzungumza marehemu, kuzungumza nini.
Hazizungumziki, nafikiri ni kwa sababu huo unyeti wake.
Anatoka nje.
Hakuna aliyekuwa sasa ndo natolewa. Kwani wewe ni afande?
Unasema hakuna,
Hakuna aliyekuwa akizungumza.
zilikuwa zizungumziki.
Na hakuna aliyekuwa akihoji.
Ndio.
Wile sijui unaona?
Sawa bwana.
Sawa, tuizungumze sasa. Na hapa najua hapa Matawakala alikuwa anaweka vitu vyake sawa ili video ipatikane kwa uzuri.
Ndio bwana.
Kwa hiyo utaisikia hivyo.
Wanasema hakuna taarifa yoyote nyingine. Zilikuwa zizungumziki sana.
Zilikuwa watu hawasemi.
Na ilikuwa sio busara pia kuanza kuzijadili ambazo unazisikia huko mitandaoni.
Unadhani ilikuwa ni muda wa kuzungumza pale pale haraka? Yaani ilikuwa sahihi watu waijibu pale pale mapema kuliko hivi ambavyo imechelewa. Kwa sababu leo tunazungumza ni kama miaka miwili sio mitatu.
Taarifa ambayo haina ukweli inakuwaje na uharaka wa kujibu au
Yaani baada tu ya kuona kuna tetesi pale pale mlikuwa mnaandika.
tetesi zenyewe zilikuwa zinazungumzwa na yani na aina ya watu fulani ambao wanasema hii haiwezi kawa tetesi ya kujibiwa.
Sasa shida ya tetesi huwa zinapanda kwa lifti.
Kuna muda zinafika zinaanza kuonekana kama ni kweli.
Zinaonekana kweli kwa sababu zinapokuwa hazifuatiwi ufafanuzi mapema zinaonekana kumbe kweli watu wana conclude pale.
Sasa ufafanuzi ndio huu hapa. Ufafanuzi ndio huo.
Kwa familia imetilia
Ime clear hiyo, nasema hakuna taarifa yoyote ambayo huijui kuhusiana na kifo cha JPM.
ime clear. Nimeipenda taarifa hiyo.
Mapenzi ya Mungu, aliumwa, ndiye mapenzi ya Mungu.
Ni mapenzi ya Mungu na yametimia.
Wamezindua kitabu bana cha kuonyesha mafanikio na kazi alizokuwa anazifanya na utendaji wake. Kinaelezea. Kwa hiyo kikipata hicho na hiyo taarifa yenyewe ipo humo humo, familia ndio imefanya hivyo.
Uandishi wa kitabu. Natamani siku moja nikifanya mambo makubwa na mimi niandike kitabu, niache legacy.
Uandike au uandikiwe cha kwako mwenyewe, uelezee mambo yako uliyofanya.
Niandike mwenyewe, nikiache. Mimi kitabu changu kinaitwa Theory 7. Hiki ni kitabu ambacho nilikidevelop nikiwa
Utaeleza mambo yote, utaeleza mafanikio tu
mimi siwezi mafanikio, mimi naeleza binadamu.
ulioishi nao.
Yani Theory 7 ni utafiti wangu kwa binadamu mbalimbali niliowahi kukutana nao sehemu tofauti.
Angalia unaelezea mambo yako uliyofanya duniani.
Sasa kwenye Theory 7 inaeleza namna ya kudili na vitu ili usitoke kwenye focus. Kudili na binadamu. Kitabu kinaitwa Theory 7.
Sawa sawa. Nitakisoma hicho. Bwana, taarifa nyingine, Mtanzania atekwa nyara nchini Nigeria, wanataka mamilioni ya pesa bana.
Ndio.
Mtanzania katekwa Nigeria, anataka watoe mamilioni. Anasema bana, Mtanzania ambaye ni frateri wa kanisa Katoliki jimbo la Kigoma, Melkiori Mahinini mwenye umri wa miaka 27 ametekwa nyara na watu wasiojulikana nchini Nigeria, na waliomteka wanadai mamilioni.
Sijui kwa nini nimecheka. Hela.
Wamwachie. Sicheke ndugu yangu. Taarifa hizi.
Nawaza kama watazipata. Nawaza kama wamekosea.
Watanzania.
Wamekosea.
Naweza kasema chukueni tu.
Bibi anakula.
Si ana shida au basi.
Au basi ishini naye.
Kaeni naye.
Au kwa kuwa ni mambo ya dini pia, wanaweza kusema Mungu mapenzi yake wacha yaendelee.
Inaweza ikawa endeleeni kumtunza tu.
Endeleeni.
Muhimu aabudu, aombe Mungu. Ni muda mzuri wa kupumzika.
Basi. Au ni kipimo cha imani, naye pia aombe asali sana maeneo hayo ili Mungu atende.
Bwana Zitto Kabwe apangua wasemaji wa kisekta ACT. Chama cha ACT Wazalendo kimefanya mabadiliko ya baraza kivuli kuteua wasemaji wapya huku 54% ya wateuliwa hao wakiwa ni wanawake bana.
Sijui kwa nini baraza kivuli la ACT linakosa watu. Yes, baraza kivuli la ACT linakosa watu.
Sio baraza kivuli la ACT. Mimi ukiniuliza naweza nika sio baraza kivuli.
Siwajui kwanza.
Mimi ukiniuliza ACT yenyewe ina sema hawapendi kukubali, lakini ACT ina fever ya kukosa watu wengine zaidi ya Zitto.
Namjua Doris Temu peke yake. What?
Mimi sijui tuiweke hivyo. Kwa sababu leo hii ukimuuliza mtu yoyote tu, hivyo unafikiri mwenyekiti wa ACT nani?
ACT.
Wengi wanamjua ni Zitto.
Wanamjua Zitto ndo mwenyekiti, lakini kuna mwenyekiti nani kwanza?
Kumbe Zitto sio mwenyekiti. Mwenyekiti ni Duni.
Ni Duni Haji.
Juma Duni Haji.
Hapa ACT wataniambia ni lazima umjue. Sio lazima. Yaani hapa sasa ukipeleka kipande watalazimisha.
Yaani changamoto sasa kuikubali hawapendi, lakini hata ukifuatilia shughuli zao za kampeni ikianza, labda mikutano ambayo wanafanya wenyewe, unaona kabisa kwamba hawana mtu mwingine. Yani ukimtoa Zitto Kabwe hawana mtu mwingine ambaye anaweza
Akae na hiyo brand.
akawa na hiyo brand ya ACT akaipeleka.
Sasa najiuliza hizi siasa zitakuwaje za ACT kama zitaendelea kuwa namna hii, kwa sababu kama chama kinabeba sura za watu wachache, kwa mfano Duni Haji ukimpeleka Zanzibar sana fresh mnaishi, si ndio?
Wazalishe watu. Sawa. Ndio.
Ukimleta huku Zitto fresh mnaishi kidogo, namuona Doris Temu, pamoja na mwenyekiti wa ngome ya vijana.
Namuona.
Nafikiri mwenyekiti wa ngome ya vijana heka heka zake mnazifahamu, zilizomsababisha pia naye aendelee kuwepo mjini.
Abdul Nondo zilizosababisha akawa. Ukitoa hao
Ukitoa hao ukioni ACT tena.
wao ni tena wengine.
ACT wanahitaji hawa vijana wao wafanye heka heka.
Ili waende mjini.
Kwa sababu hawezi kuonekana kama hata wafanye heka heka.
Kitu ambacho kiliwabeba sana Chadema wakati inaanza kuingia kwenye siasa za ushindani zilikuwa ni kutengeneza vijana wenye heka heka.
Nimemtaja mwenyekiti wa ngome ya vijana Abdul Nondo.
Wenye heka heka.
Heka heka ndo zilimtoa Nondo, heka heka zimemtoa Zitto, Duli kina Mnyika wote ni heka heka.
Hawa kina Mnyika wote unaowasikia ni heka heka.
Hawa wana ikabidi wapate kidogo purukushani.
ACT ina watu wazuri sana kwenye kupangilia hoja, kufanya siasa, kuzungumza, kufanya nini, lakini issue ni mjini.
Namuona na Ado Shaibu, Ado simsahau,
Ado Shaibu, katibu mkuu.
Katibu mkuu.
Sawa. Hawa yani wanatajika, yani idadi fulani ya watu.
Na kuna ndugu yetu yule alikuwa NCCR.
Na.
Yule bana, jina lake nimemsahau kidogo. Alikuwa NCCR kahamia pale. Mara ya mwisho alikuwa katibu wa hamasa.
Sawa. Lakini unaona unawataja yani
Kama msemaji. Yule ukimsikiza anasikilizika.
anavutia watu.
Anasikilizika.
Ana uwezo kukusanya,
Anaweza kukusanya taarifa na kupanga na kupangua hoja akakushawishi.
ana uwezo kwenda pale Arusha mjini akapiga mkutano akajaza peke yake.
Sema kujaza hiyo ni kesi nyingine. Lakini ushawishi jambo la kwanza.
Umeona sasa hiyo, umeona kitu ambacho anakipoteza eh? Kitu ambacho anakosa.
ACT
Zitto ana uwezo kufanya mikutano nchi nzima, kila sehemu akienda akawa na kijiji chake.
anajaza.
Nondo ana uwezo lakini japokuwa sio sana. Nenda sasa kwa hapa chini sasa.
Nondo ajaza Kigoma.
Kigoma. Bana sawa bana, kwenye habari leo taarifa kubwa huwezi kuikwepa Simba bana. Wameandika Samia afurahia kibegi kuitangaza Tanzania, aimiza uwekezaji michezo kukuza uchumi na ajira.
Eti.
Bana jana alikuwa akizungumza pale uwanja wa Taifa baada ya kuhudhuria ile kabla ya ile mechi.
Mimi nilishtuka pale niliposikia mimi mpenzi wa sasa mpenzi gani tena?
Nikasema leo sasa ndio nchi inahama.
Mama anamtaja.
Penzi wa michezo.
Sio nchi kwama. So nikajua labda anataka kumtaja.
Kumbe ni wa michezo.
Kumbe ni michezo. Ila sasa mimi ni mpenzi wa sasa Sheikh Amri hapa.
Nikasema mambo hayo hapo bwana.
Basi baba anatajwa.
Bwana jana ilikuwa safi. Nimeona pale wana ile picha ya tulikuwa tukizungumza hapa nje ya mic hapo kwamba Ile picha kaegemea wachezaji pale, yani safi kabisa pale.
Lakini safi sana. Bwana Chilunda akiwa anatabasamu.
Chilunda pale ndio.
Tamuuliza Justin Kesi ile tafsiri yake ni nini baadaye.
Kwamba
Nchi imemwegemea mchezaji wa Simba. Do.
sawa bana, ile hukumu ya kupinga uwekezaji wa bandari bana, leo ndo leo bana ndo tutafahamu kwamba imo imo.
Leo ndo hukumu. Wanasiasa wanasema ni maslahi ya umma.
Nani ambaye anasema sio maslahi ya umma?
Kila mtu anasema maslahi ya umma. Kwa maslahi ya umma ukiwasikiza je, hii tunaenda kwa mkataba kwa maslahi ya umma. Alafu unawasikiza Chadema wenyewe.
Hivi kesi ndo ile anaongoza yule wakili Mwabukusi.
Mwambukusi. Mwabukusi.
Alimsikiza juzi anazungumza. Na video yake ile. Ni wanasiasa eh? Ukiachana na wanasheria na nini?
Sheria nafikiri iko hivyo. Mimi nimesoma na watu wa sheria.
Sasa ile misimamo ile.
Na mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa mbishi pale chuoni.
Yaani zamani nilikuwa nikisikia watu wanasema huyu mzee ni Mtanganyika, yani ana itikadi za Utanganyika. Sasa nimemsikiza juzi ngaona ndo hao wanazungumzwa Tanganyika ndo.
Utanganyika. Wenyewe. Sasa Mtanganyika ndio huyu. Sasa nakwambia watu wa sheria wako hivyo.
Tanganyika ndo.
Ni wabishi, hata marafiki zangu hao watu wa sheria ni wabishi wakaidi kaidi sana, lakini kwa namna nzuri.
Ambao utafutiwa vyeti anasema wewe vyeti nilikuja navyo.
Mimi sijazaliwa na vyeti.
Vyeti wani.
Ukisikiza na logic pia unaiona. Sio mbaya.
Sawa bana, tuangalie tusikilize leo kesi itakavyokwenda, lakini leo ndo tutafahamu mbivu na mbichi bana.
Ndio.
Sawa, wapinzani wanasema katiba iruhusu mgombea binafsi. Taarifa nyingine pia kwenye Habari Leo unaweza ukaisoma kwenye ukurasa wa pili.
Hiyo naitaka sana hiyo.
Utakaogombea.
Mimi naitaka sana, nataka sana wagombea binafsi ambao hawana vyama. Unajua ukiwa mgombea binafsi
Unadhani kuna kura nyingi za wananchi ambao hawana vyama lakini hawapigi kwa sababu hawana vyama?
kuna wengine, kuna wananchi kwanza wanapiga kura na hawana vyama.
Au kuna kipindi ikifika uchaguzi mtu anakosa kumpigia. Kwa hiyo bora aje mtu binafsi.
Akija mtu binafsi anaamua
Sio kwamba itatokea saa matumizi ya hela yakawa ndo yanatuletea kiongozi.
kwa mtu binafsi.
Mimi binafsi nikiamua sasa kuzisambaza kweli kweli na mihela yangu na wadhamini wangu kutoka wapi? Kaambia sasa sikize, mimi naenda kugombea, nikishashinda tu mtakuja.
Nafikiri kutakuwa na vigezo. Lakini kila mwananchi ana haki ya kuchaguliwa na kuchaguliwa, lakini wasituletee kwenye mambo ya vyama.
Ana haki.
Mimi vyama vinaniudhi sana. Kwa sababu wanabishana, hawafiki mwisho.
Kuna sehemu wanashindwa kuwashibisha wanachama wao.
Kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo aje tu mtu atuambie utatufanyia nini, utafanyaje fanyaje, kivipi vipi, wewe kama wewe kwa connection zako zipi?
Wewe kama wewe.
Piga simu hapa bwana, mimi namjua balozi wa Marekani. Kuna jimbo moja ya Minnesota kule, mimi nitaishi nalo fresh.
Tawahamishia kule.
Nitawahamisha wote, mtakwenda. No, sawa. Haina shida.
Sawa bwana. Kwenye Nipashe taarifa kubwa wanazungumzia ule moto wa lori, wanasema moto lori la mafuta watikisa Dar saa 2, dereva utingo waokolewa, bodaboda maduka yaungua, barabara yafungwa. Niliona ile jana.
Elimu ya majanga ni kazi sana. Ile gari baada ya kuungua bado wakaenda pale watu.
Watu wanaenda. Ile ni moto ujue.
Wanaenda pale wanasema natafuta nini ule moto ule, afu bado ile ni explosive.
Inasambaa ile. Ile kisambaa ile ujue zikapiga kijiji kizima akipo, yani mtaa mzima ukakuta haupo.
Yale mafuta yale.
Ingekuwa pale pana foleni ya magari pale, manake ilikuwa tunaongea vitu vingine hivi kwa Jumapili kidogo hamna watu wengi pale.
Tena Hamad ilikuwa Jumapili. Na ile barabara inakuwaga imeshona ile. Astaghfirullah alazim. Mwenyezi Mungu apishie mbali.
Sawa bwana. Taarifa nyingine kwenye Nipashe anasema waziri mkuu anasema wenye ulemavu watashirikishwa mchakato wa katiba mpya. Kaisome pia kwenye ukurasa wa 3. Lakini kwenye Uhuru wenyewe wamekuja na taarifa ya rais, wanasema Rais Samia anogesha Simba Day. Bwana wameweka picha yake hapo, bwana ile picha sasa wameiweka hapa kama ilivyo bana.
Uhuru wao.
Ile ya Chilunda ile.
Penda huo mguu pale ulivyokaa
Yani anaonekana ni mtu mwenye furaha hivi.
sana. Mpaka sasa hujajua bado ni nani, chama gani?
Chama gani?
Ni huku mnyama mwinge.
Mama. Tukimsikiliza. Kama mnyama mwingi. Yaani kuna muda ukisikiza na kama huyu Taifa Stars unaona huyu.
Kuna muda unajua ni
Ila wanakuwa na timu zao.
ila alokomesha ni marehemu.
Alipiga jezi changanyiko.
Alipiga jezi ya huku na huku, ile kiboko.
Changanyiko ile.
Marehemu alinifurahisha sana.
Ila bwana ukifuatilia sasa ukianza kuangalia, yaani mpira uko unachezwa kuna muangalia usoni, unapata majibu.
Ukimwangalia usoni unajua kabisa huyu tulishakuona.
Unajua huyo huko.
Kwa hiyo marehemu alikuwa na nini?
Jana baada ya goli la kwanza lile, nilimwona mama pale akaenda akagonga pale na mtu mmoja alimfuata pale akagonga pap, wakacheka, nikasema mbona kama furaha imezidi hivi.
Sema lakini kwa sababu tena timu ya nje inawezekana kaeka utaifa hapo.
Nasema tumeijua hiyo
Bwana Majaliwa anasema benki zitatue changamoto za wakulima. Kaisome pia kwenye ukurasa wa 3.
benki eh?
Shule benki bana. Shule za udereva 160 zapigwa stop nchini.
Shule?
Za udereva 160 zimepigwa stop nchini.
Aha.
Taarifa ya jeshi la polisi hiyo. Unaweza kwenda kuisoma kwenye gazeti la Uhuru pia. Vikao vya bunge kuanza Agosti 14. Wanaweza kujadili. Unajua ile ripoti ya CAG ndo inaanza kujadili, ndo muda wake.
Ndo muda wake huo.
Mlikuwa mnasema oh, mbona bunge linaipitisha linaruka vitu, ndo muda wake.
Imechelewa. Huu ndo muda wake.
Sasa kama mbunge wako anasema Agosti 14 vikao ndo vinaanza vya kamati.
Ni tarehe ngapi? Ah, bado kama wiki ijayo.
Vikao vya kamati. Kwa hiyo kama mbunge wako yupo kwenu huko kwenye jimbo lake, unaweza kwenda ofisini kwako kwa mfano, kama sikiliza bana, kwenye lile jambo la CAG, hizi ndio hoja sisi wananchi tunazitaka.
Kwanza kamati zimekaa zile za laki zimesha vinaanza sasa.
Ndo zinakaa, ndo zinaanza. Vikao vya kamati ndo vinaanza. Agosti 14.
Lakini tayari kuna baadhi ya maeneo wameshajibu hoja kadhaa. Kuna hoja kadhaa bado hazijajibiwa.
Lakini zile za kibunge kabisa zinajibiwa sasa, ndo zinaanza kujadiliwa na bunge sasa. Wabunge wanakaa, bwana, hii hela ilienda wapi? Hii hela ilienda wapi?
Kuku wako mwenyewe kwa nini umshikie manati?
Ndio bwana.
Ndio maana yake. Yaani hiyo kwa ufupi sana.
Taratibu.
Kuku wako mwenyewe unamshikiaje manati?
Kwa nini manati? Mkimbize taratibu.
Msubiri arudi.
Funga mlango, mchukue.
Funga mlango, mnyamante.
Weka maji kwenye weka maji jikoni, anza kazi yako.
Bila jasho. Weka maji jikoni. Manake hii ya kuku wako mwenyewe unamtafutia manati ndio ile pale. Mimi nimekuja tu hapa kumuogesha kuku na maji ya moto ndio kosa langu, kumbe sio wako huyo. Wamenipiga majirani. Kwa nini? Ah, nilikuwa nimemchukua kuku wao hapa nimemuosha na maji ya moto. Ni kosa hilo kweli? Kuku nimemwona mchafu.
Nikaona na manyoya makubwa, nikaona ni mnyoe.
Nimemuosha.
Nikosa kweli.
Nilikuwa namsafisha.
Bwana, hizo ndo taarifa kubwa bwana kwenye magazeti yetu ya leo. Bwana, kurasa zote kwenye kurasa za mbele zote bwana, picha ya Simba ipo bwana, Mama Samia na Simba Day jana.
Ndio. Safi. Hivi kweli. The Citizen wanaandika BOT acts over impact of dollar on fuel business with marketers of petroleum products explaining how the appreciations of the US dollars has been adversely affecting business.
Ndio.
The Bank of Tanzania says it addressing the issue. Imeandikwa ukurasa wa pili wa gazeti hili la The Citizens.
Sawa.
Embassy Church reacts to Tanzanians abduction. Kuhusu jamaa alokamatwa Alokamatwa na Nigeria.
Huyo Nigeria.
Sasa embassy, tunasema balozi pamoja na kanisa pia limezungumza.
Balozi.
Wamezungumza nini utakutana nao kwa gazeti la The Citizen. Sasa sijui kama jamaa watapata kweli pesa. Tumuombe Mungu azipate, lakini
Labda kama huo mchongo una swala la kidini, unaweza wanataka hela kwa nani? Kwa familia ama kwa dini? Yani.
wameanza kwa familia, familia ikasema sisi tuipeke kanisani. Kanisa akasema sasa bwana balozi yupo kule. Safi, unajua kanisa haiwezi kutoa rushwa kupenda waweza wakamwachia Mungu.
Ni wanakaeni naye, sisi tunaomba huku.
Au tunamshtakia.
Sisi tutafunga siku 10 huku, nyie kaeni naye tu.
Mtaona. Aya, Kia receiving watu tourist 2000 kwa siku.
Watalii 2000 kwa siku. Kia pale Kilimanjaro pale.
Ndio. Government fuel traders concert dollar scarcity main issue. Imezungumzwa kupitia gazeti la The Guardian pia. Lakini namuona Zitto Kabwe hapa, ACT Wazalendo makes changes iko page ya 3. Raging fire in Dar es Salaam as tanker explodes. Imeandikwa pia hapa kupitia gazeti la The Guardian.
Na jana lile.
Sawa bana. Daily News wanaandika kwamba Samia sports strengthen unity.
Ndio.
Has Simba for promoting tourism. Imeandikwa kupitia gazeti la Daily News. DRC citizens aligned. Jamaa arraigned in court for illegal stay. Fikishwa mahakamani kwa kukaa nchini kinyume na utaratibu.
Sawa.
Kuna kipindi hapa kulikuwa kuna mchezaji mmoja baadaye akapewa mchezaji yule, basi tuache hiyo kubwa hiyo. Da Malindi Port, kwa sababu wale jamaa Wa kijana wakasema kwanza sio.
Anasema sasa tunampa.
Sasa tunampa.
Awe ndio.
Da Malindi Ports Easy Transshipment Logistics.
Ndio.
Sawa eh? Imeandikwa pia kupitia gazeti la Sasa. Sasa mambo ya bandari utapata kushuhudia utendaji wake kwanza kwa namna da hapa pamoja na Malindi kule Kenya.
Sawa.
Sawa, tutarudi hapa kwa ajili ya wewe kusikika. Ni kupitia 0653231352 Super Breakfast EastAfricaRadio. Chuma Malik Mansur hapa.
Ndio bwana, mimi ni Exaudi Mteki, Exaudi Msaka Habari.
Ukienda Instagram utakuta hivyo hivyo. Sawa bana. Good morning.
90.1 East.